Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi walad Adnan wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wa yaqulu aidan tabaraka wa ta'ala innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Wa qala aidan azza tabaraka wa ta'ala wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Tabaraka wa Taala na kumtakia rehema Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
kipenzi chetu na kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote ni lazima tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ya mwanadamu ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko pumzi yako ambayo unapumua. Mwenyezi Mungu aona raha, Mwenyezi Mungu anajisikia kuwa ameumba ziumbe wenye kumtambua. Wakati mwanadamu ametamka kilima, ima kwa dhahiri, ima kwa siri, kusema alhamdulillah. Alhamdulillah hasa hasa ya Muislamu ni alhamdulillah ya vitendo na maneno, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yagharu, yaona wivu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yagharu, waona wivu. Wa ghairatullahi, na ghaira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yati almu'minu ma harrama Allahu alayhi. Wa ghairatullahi, na ghaira ya Mwenyezi Mungu. Ghaira tafsiri yake wivu. Ghaira tafsiri yake wivu. Wivu wa Mwenyezi Mungu ni utendakazi wake, kuwa ni kwa nini mimi Mwenyezi Mungu, wewe binadamu nimekupa pumzi, hauilipii pumzi hiyo. Ni kwa nini wewe binadamu nimekupa afya, afya hiyo huilipii? Hulipi kodi wewe kwa afya hiyo nilokupa, hulipi ushuru kwa hiyo afya nilokupa, huna gharama utoao kila mwezi wewe, hakuna gharama yoyote unayoitoa wewe kumlipa Mwenyezi Mungu kila siku, kila saa, kila dakika, kila mwezi, kila mwaka. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu kuna watu wakiingia nchi fulani, ile nchi basi wao wanahesabiwa tangu siku umeingia mpaka siku utatoka. Kwa wewe lazima nchi ile uilipie, na muda wako ukifika ukamilika, utoke nchi ile. Kwa hali hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake hakuna ushuru wowote. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake hakuna ushuru namna yoyote ile. Basi ukumbuke kuwa ikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi hatutoi ushuru wa namna yoyote, wa njia yoyote ile, letu kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada, kwa sababu tukiacha ibada basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha, ataleta katika nchi, katika miji, katika vitongoji balaa ambayo haijulikani balaa hiyo imetoka wapi, imeingia namna gani, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa na hasira wakati akimuona mwanadamu hasa Muislamu anamuasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa na hasira. Ndio soma katika hadithi, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Hapo kuna dalili kubwa kuwa wewe ikiwa waasi, hata kana Mwenyezi Mungu amekuficha yale maasi usionekane, ujue utayalipia yale maasi, utayalipia yale maasi, utayalipia.
Lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum. Utalipia kwa njia gani?
Tumia
Ni nani alokuona wakati ukiiba?
kanzu.
Katika mwanadamu hakuna alokuona. Ni nani aliyokuona wakati wazini? Katika binadamu hakuna alokuona. Ni nani alokuona wakati wasengenya? Katika wanadamu hakuna alokuona. Ni nani alokuona wakati waruka wawanga usiku kusumbua wenzani wako? Katika wanadamu hakuna alokuona. Wama ashbaha dhalika, na mengineo na mengineo. Lakini kumbuka mwanadamu, jiangalie mwanadamu, unapotembea miguu yako ni ushahidi, unapotembea mkono wako ni shahidi, macho yako ni shahidi, zote ambazo umezimiliki katika mwili wako ni ushahidi wako wewe siku ya Kiyama. Lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Kwa nini ninyi mikono na miguu mmetoa ushahidi mbele yetu kuwa sisi tumefanya kiungo? Mimi mguu nimetembea nikaingia mahala nikaiba, mimi mkono nimeingia mahala nikashika nikatukua nikaficha. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaufunga ulimi, anaufunga ulimi, anauzuia ulimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzuia ulimi wa mwanadamu siku hiyo, ingawaje leo na kesho mpaka ndani ya kaburi huo ulimi wazungumza, kwa sababu ulimi ule umepewa idhini na Mwenyezi Mungu unene. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ulimi huo wewe ukiwa ni shindani, Mwenyezi Mungu tayari ashakujua wewe. Ukiwa ni mshindani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakufahamu kwamba wewe ni mshindani fulani. Je, umejepa? Mwanadamu kwa sababu wataka kushindana, wataka kukanusha, utasema hapana, hukujepa. Naam, sikujepa mimi. Mwanadamu umezini? La, sikuzini mimi. Mwanadamu wewe umesengenya? La, sikusengenya mimi. Mwanadamu umewanga wendani wako? La, sikuwanga wendani wangu. Mwanadamu umeroga wendani wako? La, sikuwaroga mimi. Wewe wakataa zote ambazo Mwenyezi Mungu akuuliza wewe. Ndio Mwenyezi Mungu asema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutafunga. Afwahihim ni midomo. Mwenyezi Mungu ataifunga midomo yao hao wenye kukanusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafunga midomo ya hao wenye kukanusha. Watukallimuna aidihim, na Mwenyezi Mungu watukallimuna aidihim, na Mwenyezi Mungu ataishemesha mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na itashuhudia miguu yao. Bima kanu yaksibun, yale walikuwa wakiyachuma. Unajua kwa nini? Hakuna mtu mkaidi, hakuna mtu mshindani, hakuna mtu fidhuli katika ulimwengu huu kama mwanadamu. Mbali na kuwa Mwenyezi Mungu alimpa mwanadamu askari ni viungo vyake. Mwenyezi Mungu alimwekea askari mwanadamu kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Mwenyezi Mungu alimwekea mwanadamu askari ni malaika. Tangu siku Mwenyezi Mungu alikuunda, akakuumba, akakutengeza, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakkabaka. Tangu siku Mwenyezi Mungu amekutengeza, akakuumba, akakutoa kupitia kwa tumbo la mama. Mbegu mbili zimechanganyika, mbegu ya kiume na ya kike, mama na baba. Ukatoka wewe Saidi, nikatoka mimi Athmani, akatoka yule Mariamu, akatoka yule Zainabu. Mwenyezi Mungu amekuwekea askari wenye kuandika, wenye kuchora zaidi ya trafiki, zaidi ya trafiki wa barabarani. Lakini fahamu, ndani ya trafiki wa Mwenyezi Mungu alokuwekea ambao ni malaika, Mwenyezi Mungu ameweka huruma yake. Ndani ya trafiki ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea yeye mwanadamu wa kuandikie mema na maovu, Mwenyezi Mungu ameweka huruma yake. Malaika wa upande wa kulia saa zote, wakati wote, masaa yote, nyakati zote yamtetea mwanadamu, kumwambia malaika wa kushoto, muache mwanadamu huyu, asa an yatuba, henda atatubia. Angalia, kila siku wakosea, kila siku wafanya maovu, kila siku wafanya mabaya, ima kwa kuangalia maasiyatul ain, ima kwa kuzungumza maasiyatul fami washafa, maasia ya mdomo na kinywa, ima kwa kupiga maasiyatul alyadi, maasia ya mikono, ama maasiyatul aidi, maasia ya mikono, ima kwa kusengenya kwa ulimi au kusengenya na macho. Ya'lamu kha'inatal ayuni wama tukhfi sudur. Hapa ni Mwenyezi Mungu azungumza. Ya'lamu kha'inatal ayuni, Mwenyezi Mungu ajua kudhulumu na kukhini na kusengenya na macho. Wama tukhfi suduri, na yalofichika ndani ya nyoyo zetu Mwenyezi Mungu afahamu. Unaona kwa wewe huna njia ya kukwepa mwanadamu. Unajua kwa wewe huna njia ya kukwepa mwanadamu, huna wewe. Mada hatujaingia na maiki atusumbua. Inshallah Mwenyezi Mungu atatengeza. Tunazungumzia mada ya akusala, alkusala.
Kile kitabu kizima.
Kusala tafsiri yake ni uvivu. Wa min ashrati saati alana, miongoni mwa dalili ya kiyama sasa. Wa min ashrati wa min alamati saati alana, miongoni mwa alama za kiyama sasa, alama za kiyama za sasa. Fahuwa kusala, ni uzivu. Uzivu umeingia kila mahala, umedosa kila sehemu, umemwingia kila mtu, umemvuruga kila kiumbe. Uzivu uko kwa watoto, uzivu uko kwa kina mama, Uzivu uko kwa wazee, uzivu uko kwa mashehe, uzivu uko kwa wakulima, uzivu uko kwa maraisi, uzivu uko kwa waganga, uzivu uko kwa wachawi, uzivu uko kila mahali. Hakuna jambo baya sasa ambalo limeingia katika mujtama wa binadamu kwa jumla, fil mujtamaati insania,
Habari za
katika mujtama wa kibinadamu, kitu kibaya zaidi sasa kilokuweko ambacho tuko nacho, hutembea nacho, hulala nacho, huzungumza nacho, fanya nacho biashara, kibaya zaidi kana uzivu.
shida.
Kwa lugha ya Kiswahili wasema uvivu, lakini si uvivu, ni uzivu. UZVU, uzivu. Uzivu ndiyo kitu kibaya, uzivu ndio mnyama mbaya, uzivu ndio jambo baya duniani ambalo sasa wengi katika sisi binadamu tunao, tumeuvaa, tutembea nao. Watembea ni mzivu, walala ni mzivu, Allahu Akbar, umefunga sala ni uzivu, walima ni uzivu, wasoma Qur'ani ni mzivu, uko ofisini ni mzivu, waangawe zako ni mzivu, wewe ni rais waongoza nchi ni mzivu na ulafi. Yani ni uzivu, ni uzivu, ni uzivu, mpaka umeingia chooni ni mzivu wewe. Hakuna kitu kibaya sasa kama uzivu. Mpaka mtu atembea barabarani asinzie kumza nasikia uvivu, uzivu, uzivu kila mahala. Wewe ni saiqu sayara, you are driving your car and you are pia uzivu kadhalika. Yani vile vile watembeza barabarani baskili, gari, pikipiki, lakini unatembeza na uzivu. Subhanallah. Uzivu mpaka ukanyaga mwandani wako wamvunja miguu na mikono, ukitoka nje, kwani nimekukanyaga? Hata sikujui kama nakanyaga binadamu, mimi nafikiri nakanyaga nzi. Uzivu huo. Ndio nasema wa min ashrati saa wa min alamati saati al'an, miongoni mwa alama za kiyama sasa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu akiita uzivu. Ndani ya Qur'ani amezungumza, aya ya kwanza nimesoma iko katika suratu An-Nisa'i aya ya 142. Aya pili niliyosoma iko katika suratu Tauba aya ya 54. Aya ya tatu niliyosoma iko katika suratu Al-Baqara aya ya 9. Zote hizo zazungumza wanafiki na uzivu, zazungumza wanafiki na uzivu. Katika hadithi, kabla sijafasiri aya, katika hadithi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul. Hadithi iliyopokewa na Anas khadimu Rasulillah, mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimfikie mtume, yaqulu, akinena, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wal harami. Angalia maneno ya mtume haya salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kila mtume akiamka kutoka usingizini aenda kushika udhuu, aenda kuoga, kujipasha, kuingia, yani kujitia tohara mwilini mwake, kusafisha mwili wake, aelekea msikitini, atembea njiani, ataka kulala, yuamka.
Masaa zote Mtume Anas aelezea asema, Mtume alikuwa akisema inni a'udhu bika, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minal ajizi, na kulemewa. Ajizi ni kule kushindwa kufanya mambo ya kheri. Wewe umesikia adhana, uzivu umeniambata, nitakwenda baadaye. Minal ajizi, kuemewa, umeshindwa, huwezi ondoka, kana kwa miguu yako imeshikwa ganzi, imekufa ganzi. Haya, ngoja usikie sasa. Ajizi si ajizi katika mambo ya anasa za dunia, la thumma la. Upige simu rafiki yako, hello my friend, hapa kuna music yataka kuanza, kuna disco matanga nataka kuanza, sina usiku. Usiku, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wamlani na shetani upate kwenda, kwa sababu hapo kuna kutikisha viuno. Ndio mbona Yesu di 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 di, au taruka. Ibilisi akutia funguo kila mahali. Hapo shetani amekupambia la uzayinanna wala ughwiyanna. Angalia Ibilisi ame Mwenyezi Mungu, nitawapambia kila jambo baya kwao litakuwa zuri. Ibilisi kampeni yake mashallah. Hatuponi sote, hatuponi. Ibilisi hamwachi shekhe wala shehina. Ibilisi hamwachi mama wala mtoto. Ibilisi hamwachi mtume wala sio kwa mtume. Wewe kumbuka vizuri Qur'ani yasemaje? Ibilisi ameanza kuanzia baba yetu Adam na Hawa fil janna. Falamma kana fil jannati, walipokuwa ndani ya pepo wanastarehe raha. Hakuna ukulima wewe, hakuna kupanda mimea hoko, hakuna kurauka kazi hoko, hakuna kusumbuka kwenda kufungua duka huko, hakuna kuchimba viazi huko, hakuna kuuza mtumba sokoni Kongowea huko, ni kukaa tu fwa riziki raghada haithu shituma, raghada haithu shituma, namna mnavyotaka kula kuleni, haithu shituma, mtakapokula kuleni. Hakuna kufanya kazi. Ukiamka asubuhi, chai ya mrija, chips ya kuku wa kideri yuko, chips ya kuku wa kienyeji yuko kama kawaida. Yani amechoma automatically na Mwenyezi Mungu. Chips imechomwa na Mwenyezi Mungu automatically, physically and manually. Wewe kazi yako ni kusaga meno, kutafuna tu, raha hiyo hiyo. Hayo ndio mambo ya peponi sasa. Fakula minha raghada haithu shituma. Lakini sharti moja Mwenyezi Mungu ameitoa kwambia Adam na Hawa, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Angalia sharti ya Mungu hiyo, sharti moja tu, mtihani mdogo, lakini kwa mwanadamu ni mkubwa. Mwanadamu ila yake ni moja tu. Kwa nini mume wangu ananiambia jirani fulani nisimwandame? Lazima nimwandame, nijue sababu kunambia kwa nini nisimwandame. Mwanadamu yo, mwanadamu, kwa nini mke wangu anambia mtu fulani nisimpigie simu? Nitampigia niangalie kwani itakuwaje nikimpigia. Hello my friend, who are you? Wamuuliza, yani ushaambia mke wako mtu fulani usimpigie simu, ana matata yule, nikimwangalia hali zake si nzuri, usipige simu mtu fulani. Atapiga jambo analoambiwa usifanye, mwanadamu yafanye. Siri ya mwanadamu ni kumfanyaje? Siri ya mwanadamu ni kumwangalia tu, na pia sio dawa ukimwangalia. Nakupa kisa, mke na mumewe wamekosana, amwambia nimekuona na jambo zito la niuma sana jambo hilo. Yule bwana akaamua kumnyamazia bibi yake kwa nyumba, na yule bibi ajua kweli mimi huyu Mwanaume, mume wangu nimemkosea. Sasa mwanaume akajua kumtia adabu bibi yangu, akipika sili, akinizungumzia simzungumzishi, akinisalimia ninyamaze. Sasa akitoka kazi akiingia, salamu alaikum, jambo, amwangalia tu kama sanamu. Mume wangu basi nimepika chakula, amwangalia kama sanamu. Mume wangu anataka kuoga, amwangalia kama sanamu. Wamekaa namna hiyo karibu mwezi, na nakupa kitu ambacho mwanamke amekifanya. Mwanamke akasema, huyu aweza kuwa alipiga kuninyonga, ataninyonga huyu. Kimya kimekuwa kingi, na Waswahili wanena kimya kingi kina mshindo mkuru mkubwa, huyu si ataninyonga? Sasa mwanamke awaza kuwa bwana ataninyonga. Ni kiswatun hiya waqi'atun, ni kisa ambacho ni waqi cha kweli, kimetukia kweli. Asema huyu bwanangu ataninyonga, ataniua, atanifanyia kitu kibaya. Action Panadol mara tatu aliochukua ni kukimbia. Action si kizungu. Action maana yake kitendo alichokichukua mwanamke ni kuwaza kukimbia nyumba, ndio ikasema action. Kaongeza kizungu changu, action Panadol mara tatu, mara moja yeye, mara moja kufanya nini? Ni kukimbia. Mara moja ni dawa, action pia ni dawa, zote ni dawa hizo. Panadol pia ni dawa. Sasa akaona kukaa kwa nyumba hapa hakuna usalama, mimi lazima nitoroke, nitoke nyumba. Akatoroka nyumba. Kutoroka nyumba, mama yake mke, yani kivyere kwa lugha nyingine ya Kichina, kivyere, akamwambia mwanawe, mama, umekuja without information for your husband there. Umekuja hapa pasina information ya mumeo. Umekuja vipi? Angalia wamama wenye fahamu, angalia wamama wenye hekima. Utarudi bwana, tutakwenda pamoja. Sio kumwambia nenda, la, tutakwenda pamoja. Weakness na mistake ambayo tunafanya sisi wazazi, hujui huko watu wawili wamekwaruzana namna gani. Nenda mwanangu, si nimekuoza huko. Haya, akienda ukapigwa simu kichwa kimekatwa, utalia vipi? Utakuwa mgeni wa nani? Akaambia la, twende pamoja. Wakaenda pamoja mpaka kwa nyumba. Walipokaa mkutano, bwana akasema, mimi mama siwezi kunena. Mwanamke ambaye ulimwolea binti yake ni mamako, aitwa mkwe kwa Kiswahili. Mama, mimi siwezi anza kunena, mwanao ama bibi yangu aseme kwanza. Basi mwanamke akasema, huyu tumekorofishana, tumeudhiana, kila siku kimya, kila siku kimya, kila siku kimya, naogopa miezi kaniua, ndio maana nikatoroka nikaja kule nyumbani. Bibi akamwambia, sio hilo, kuna lingine wewe niseme. Mimi kikunyamazia, nimetoka kwenda kununulia viatu vizuri Kongowea akakuletea. Ni kweli urongo? Kaambia ni kweli, umeletea. Lakini umeletea, lakini umeweka kwa meza ukaondoka. Vipi? Akaambia maana kukuletea ugomvi umeisha. Lakini nikipika chakula huli, kaambia si tatizo. Nikupa salamu ujibu, kaambia si tatizo. Kwa nyumba kuingia unyamaza kimya, ufure tu, umefura tu kimya, huzungumzi kitu. Ambia ndio, lakini si tatizo. Hatukuteta, sikukupiga, sikukutukana, zote sikukufanyia. Mbona una mchecheto? Unaangalia kisa hicho. Mbona una mchecheto? Yaani mchecheto kwa Kiswahili, mbona una babaiko? Na mimi nimekunyamazia. Sasa kwa mwanadamu hata ukinyamaza sio salama. Hata ukinyamaza sio amani. Ati nimenyamaza, bibi yangu ukinyamaza huyu lazima atapata adabu. Hakuna adabu. Mwanadamu ukinyamaza ni balaa, ukinena ni balaa, ukifanya action na Panadol ni balaa, zote ukifanya ni balaa. Kwa ufupi wewe Unapima maji na unga, hapa ni nene nena, hapa yafaa kupiga piga, hapa yafaa mtu kumshika mashavu nimfute kidogo bila kumuumiza, mfute mashavu bila kumuumiza. Hapa nataka nimwache na njaa kidogo, apigwe na njaa, afunge na wewe kufunga mpaka siku ya Idi, mwache afunge mpaka siku ya Idi. Yani fanya action ambayo yule mwanamke, yule mwanao, yule ambaye umemmiliki kwa mikono yako, basi ajue kweli hapa mmekosea. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu asemaje? Ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin Allah ila akhir al-aya. Yani Mwenyezi Mungu akashukeni huko, mshanikosea, haya kwenda kwenda wewe, kwendeni ho ish ish, kwendeni huko, mmenikosea. Ndani ya pepo mnakula free in charge. Hivi mmeanza, nimewambia huu mti wala takraba hadhihi shajarata, hunu mti usema msiukurubie nyinyi, badala sikukurubia mmekula hasa. Ibilisi ambia onja kidogo, maana Mungu kwambia huu mti haufai kuliwa, usikurubie, ni tamu sana, onja kidogo na Hawa utasikia utamu wake. Naam, mwanadamu alivyoambiwa jambo halifai na Mungu akasema kwa sababu huyu shetani Ibilisi ameniambia nifanye, nikionja kuna ubaya gani? Huyo ndo tabia ya mwanadamu, nikionja kuna ubaya gani? Ushaambiwa basi usikurubie, si kuonja. Kuna tofauti ya kukurubia na tofauti ya kuonja. Wewe umeenda kuonja kuja karibia, yani umeenda ukaushika na ukala. Ndio hiyo ihbitu misra, shukeni ardhini, hamnifai tena hapo. Yani mwala free in charge, hamfanyi kazi, ham struggle, not to struggle in this paradise. Hakuna kustruggle katika pepo hii. Hivi tena mwanasi, haya kwenda, akawatoa peponi. Ndio kaona sisi tusumbuka, mara jasho wanuka, makwapa wanuka nini, mara umeenda mbio kupata kitu. Mke wangu nimeenda kazi lakini pesa hakuna. Bosi anaambia mkae mpaka tarehe 27. Haya watoto wafukuza shughuli, pesa mpaka tarehe 27 mwezi mwingine. Dukani wadaiwa, nguo ulovaa umekopa, unga juzi umekopa mfuko mitatu, leo tena ukope. Mwenye duka pia la lipa ndio utukue. Umeona mambo haya? Nakwambia badala ya kutoka ndevu za black utatoka ndevu za green na blue. Ndevu za black na white hizi ni ndevu naturally, lakini ndevu za blue na green hakuna. Ndio maana kuzungumza ndevu za blue na green hakuna. Lao mtakuona umetoka ndevu za blue na green, kuisha wewe. Duniani huko, akhera huko. Ndio pale muona mtu akhera hayuko, duniani hayuko, akapiga kibarabara azungumza. Una nini fulani? Wallahi sio, nashangaa na nini? Yaani ako barabarani azungumza peke yake, ukimuuliza fulani, mbona rafiki yangu siku hizi uko barabarani azungumza, una shida gani? Hata mimi nashangaa sijui nina nini. Yaani hata yeye ashangaa hajui ana nini. Kwa sababu mawazo, hakuna kitu kibaya kama mawazo. Tuzungumzia uzivu. Innal munafiqina, haika wanafiki, yukhadi'una Allah, wanamhadaa Mwenyezi Mungu, wa huwa yukhadi'uhum, na Mwenyezi Mungu awahadaa wao. Wa idha qamu ila salati, wakisimama katika swala, qamu kusala, husimama wakiwa ni wazivu. Qamu kusala, husimama ndani ya swala wakiwa wana uzivu teletele. Yurauna nasa, wanasimama kwa ajili watu waone kwamba wameenda kuswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache sana. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu, awaeleza wanafiki ndani ya Qur'ani. Munafiki ni aliyepiga shahada, fa adhhara al-imana, akadhihirisha imani, wakatama al-kufra, akauficha ukafiri. Uko pamoja kila siku, yaswali kila siku, asujudu na kurukuu, lakini imani yake haiko kwa Mungu. Imani yake iko kuwa watu si wataniona nimeswali, nitapiga piga majakwa majakwa majakwa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, hata dua bado I am busy. Sasa kwa nini kuja kuswali kama mambo yako ni hayo?
Ndio yurauna nasa, kusala ni uzivu. Yurauna nasa, wanawaonyesha watu kwa wao wameenda kuswali. Wala yadhkuruna Allaha, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu illa qalilan, isipokuwa kwa uchache sana. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yurauna, alladhina hum, ambao wao yurauna, wanajionyesha kwa watu, wakifanya kheri mpaka watu waione kheri ile. Muone nimefanya, hakuna kama mimi, mimi nina mapeni, mimi napenda kutoa, mimi napenda kunena hivyo. Wayamnauna almauna. Mtume aliulizwa, mal mauna ya Rasulullah, ni nini maun? Unazuoni kwa fasiri mambo mengi. Ibn Abbas asema almauna alawanu lilbait, ni zombo za nyumbani. Mtume alipoulizwa na masahaba ni nini almauna, Mtume asema alhajaru walhadidu washajaru au walkalabu wannaru wannuhasu wama ashbaha dhalika. Mtume amehesabu vitu vingi, amesema almaun ni moto, makaa, nyasi, maji na zinginezo nyingi, wenye kuzuia vitu vidogo vidogo. Mtu anazo aweza msaidia mwenzani wake makaa, sababu wakati ule amekosa, sina. Wama manahum, hawakuzuilia wao, hawakuzuilia wao. Mwenyezi Mungu asema maneno haya. Kuzuiwa nini? Kuzuiwa nini? Kujibiwa wao, minhum, miongoni mwao, nafaqatuhum, yani kuzuilia wao kutoa nafaka zao, kutoa sadaka zao, illa annahum, isipokuwa hakika wao, kafaru billahi wa rasulihi, wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala yatuna as-salata illa kusala, isipokuwa wanaenda kwa swala, wanakuja kwa swala, illa kusala. Wala yatuna salata illa wahum kusala, wanakuja katika swala isipokuwa wao wanakuja waingia kwa uzivu. Wala yunfiquna illa wahum karihun, wala hawatoi isipokuwa wao kuchukia, wanachukia kule kutoa. Kimwona mtu amemiliki pesa hatoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fahamu ile pesa ndani na uharamu. Ndo wala yunfiquna illa wahum karihun wala yatuna as-salata illa wahum kusala, wanakuja hawaji katika swala illa wahum kusala, wakiingia na swala wao ni uzivu uzivu na wao. Mwenyezi Mungu hapa azungumzia wanafiki. Ukiwa alama hii wajua kwenye mwili wangu ninayo, wewe ni mnafiki, iepuke. Wewe ni mnafiki, iepuke. Ukiepuka unafiki utakuwa huna. Na hakuna ambaye yatupenda zaidi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ukifa hali ya kuwa umeepuka maasia, moja kwa moja upiga shahada una peponi. Ukifa hali ya kuwa wewe watembea na masia, yale masia yamekuambata, uzivu uko nao kwa kanzu na nguo na shati na suruali na buibui na jilbabu, fahamu wewe si mtu mwema, waenda kuadhibiwa kwanza. Hata kama umeswali miaka yote, miaka 800, miaka 500 umeswali, kwanza utakwenda kupigwa kichapo na Mungu, awalan fil qabri, thaniyan fi nari, fi nari jahannama. Utakula kichapo ndani ya kaburi, na ujue miaka kaburini mingi sana.
Namba 2 utakwenda kufufuliwa kisha upate kichapo kingine ndani ya moto wa Jahannam. Kisha kama kuna kukusikitikia Mungu ni baada ya kuwa kwanza amekutia adabu, amekusafisha safisha zile kutu za uzivu, kutu za ujeuri, kutu za maasia, kutu za kubaka wenzani wako duniani, kutu za kuanga wenzako, kutu za kuroga. Ndio Mungu akutoe kule akutie peponi. Lakini ukitubia kabla roho haijatoka, fahamu utapiga shahada na moja kwa moja utakwenda peponi. Awalan fil qabri, utastarehe ndani ya kwanza ndani ya kaburi utastarehe. Ukihudhuria maiti, ukiona maiti ya tabasamu, fahamu mwema. Ukihudhuria maiti, ukiona maiti yatoka jasho nyembamba, fahamu mwema. Ukihudhuria maiti, ukiona kwanuka perfume mzuri, fahamu ni mwema. Yani hapo pana watu wazuri wamemzingira, wamemuosha, wamemkafini, wataka wao kumshughulikia, kumzika na kumpeleka kaburini kule kumtia kwenye mfuko shakun au lahadi, mwanandani au mfukofuko wa upande mmoja. Ndio pale ukaona kila mtu angangania kushika jeneza yako. Kwa sababu gani? Ulikufa ukipiga shahada wewe, roho yatoka ukiwa wewe umetamka shahada. Kila mtu anganganie, aombe Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu nijalie siku ya kufa kwangu nipige shahada. Hilo ni gumu kwetu sote, hilo ni gumu kwetu sote. Utaswali sana, utatoa sana, wewe utafanya kheri zote sana sana, wallahi utashindwa kupiga shahada siku ya kufa. Ndio siku ngumu kwa mwanadamu hiyo, ndio siku ngumu kwa mwanadamu hiyo. Allahumma ja'alna min at-tawwabina waj'alna min al-mutatahhirina waj'alna min ibadika as-salihina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.